Biblia inatuambia kulikuwa na mwanamke ambao alikuwa na mwanaume wake. Mwanaume wake alikuwa anatumika pamoja na nabii wa Mungu ambao alikuwa anaitwa Elisha. Hizo siku zilikuwa siku nzuri sana. Na pia huyo mtu alikuwa kwenye shule ya kinabii, alikuwa kwenye shule ya ule nabii Elisha. Kumbuka alikuwa amepata mwanamke pamoja, walipata watoto wawili, lakini kwa muda mfupi kitu kilimtokea na ghafla huyo jamaa akafa. Lakini kabla hajafa alikuwa ameshapata deni. Sema deni. Alikuwa amepata deni ya kutumia pale nyumbani, kwa sababu anajua maisha yanakuwa na mambo mengi. Sasa huyo mtu alikuwa na deni na alijua vizuri baada ya muda mfupi ataweza kulipa ile deni. Lakini kama unajua mambo ya shetani Ibilisi akawaingilia, akachukua ule mwanaume na mama akabaki kuwa mjane. Kumbuka siku za kale au kwenye Biblia, mwanaume alikuwa kichwa na pamoja msaidizi wa familia. He was a head and a protector of the family. Alikuwa kichwa pamoja ni mlinzi wa familia. Sasa huyo mama akabaki vile vile amekosa mwanamume wake na amekosa mlinzi wa nyumba. Maisha yakaanza kubadilika tangu wakati mume wake alifariki. Unajua vizuri mkiwa wawili na kuwa maisha mengine, lakini mwenzako akikutangulia ndiyapo unaanza maisha ambayo hujawahi kuona. Unajua vizuri wakati ukikosa mwenzako, watu ambao wamewazunguka, hata wale wanakuja msibani, wanaanza kupa tumaini, tutawasaidia watoto wenu, tutawasomesha, yani tutawabeba. Kuna wale mashangazi na kuna wale ambao wanaita wachina uncle, uncle wanaita nani? Wajomba. Majomba anakuja anasema oh, hata na sisi tumeguswa, au watoto wetu tutawasaidia, tutawapeleka shule. Amen. Na wakimaliza kusema hiyo, wanaanza kunyang'anya chochote ambacho kilifanyika na baba wa watoto. Amen. Unakutana na wajomba ambao hawajawahi kuona maishani tangu uliolewa na huyo mwanaume. Yaani wanakuja wanasema huyo mtoto wangu aliniambia hili jengo ni langu. Tulifanya na mkataba fulani, mkataba ambao hujawahi kufanyika. Haleluya. Sasa huyo mama akabaki na matatizo hayo, akapitia wakati mgumu sana, lakini kabla anaendelea na maisha na maumivu, ule mwenye deni alimpigia simu, akampigia simu akamwambia, mama, nilisikia habari zenu, mume wako amefariki, sijui kama ni Kiswahili, lakini alikuwa na deni langu, sijui kama alikwambia au hajakwambia. Sasa mimi nawapa siku 5 hivi mlipe deni langu. Mkishindwa kufanya hivyo, yani nakuja kuchukua watoto wako, nitawapeleka utumwani, Watanifanyia kazi alafu watarudi. Sasa mama akafikiria sana, najua aliweza kukimbia kwa ndugu, akawaambia, jamani, mtoto wenu alikuwa na deni, lakini deni limetutesa, naomba mtusaidie. Na wale wakina majomba manini, yani wakasema hatuwezi kuwasaidia kwa sababu hata wakati tulikuwa, yani na vitu ambavyo alikuwa anafanya vyote alivigawa kwenye watoto wetu. Sasa hatujui, lakini vumilia, lakini kwa muda mfupi tutakusaidia. Amen. Mama akavumilia kama siku mbili tatu, hamna kitu. Wadeni akapiga tena. Unajua wale wanaitwa the creditor wanaitwa hivi, wanaokudai. Unajua wale wanaokudai, wale ambao hawajaokoka, hata wale wameokoka, anakupigia simu hata ukiwa umelala. Unaamuka, yani unasikia atakwambia wewe unalala kwenye nyumba yangu, yeah? Unalala tu. Yani mnapenda vitu vizuri lakini hamtaki kuvilipia. Hamtaki kabisa. Sasa nakuja kuchukua deni langu. Sasa ule mama akahangaika, akahangaika, akahangaika. Lakini akakumbuka mume wake tayari ameshakufa. Na yeye hawezi kwenda kwa huyo mwanaume kumuomba msaada. Ula alikuwa mwanaume mzuri lakini amekufa. Alikuwa anawasimamia lakini ameshaenda. Alikuwa he was feeding them but alikuwa ameshaenda. Sasa ndiapo mama akarudi kwenye ufahamu wake. Haleluya. Alirudi kwenye ufahamu wake. Akasema ula ameshakufa, sasa ni lazima ninyanyuke nifanye kitu. Haleluya. Kitu cha kwanza kabla sijafika mbali, wakati mama alihangaika, alipitia wakati mgumu sana. Kitu cha kwanza aliweza kutathmini hali iliyomzunguka. Sijui kama ni Kiswahili. Aliweza kuelewa ni hali gani ambayo imemzunguka. Sasa akanyanyuka, akasema lazima nipate msaada, ni lazima nikimbie kwa Mungu anisaidie. Kila wakati ukipitia wakati mgumu, usikae nyumbani tu, usikae nyumbani tu, njoo kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu kuna msaada wako. Mungu ana msaada wako. Haleluya. Mama aliweza kutathmini hali iliyomzunguka, kwa sababu alijua vizuri wale wakina wajomba hawawezi kumsaidia, wale ambao walikuwa marafiki wameshakimbia, wale ambao walikuwa wanafikiri, yani wanaojionyesha kama wanawapenda wameshawawacha. Sasa ndiapo akanyanyuka, akajua umeshakucha, umekucha, ni lazima nirudi kwenye ufahamu. Wangapi wananielewa? Ukipata matatizo au ukipitia wakati mgumu sana, yani sio mwisho ya maisha yako, sio mwisho. Mungu ana mipango kwa ajili ya familia yako na watoto wako. Zoezi ambao huyo mwanamke alifanya la kwanza, akatafuta, yani akatoka pale, akajua vizuri hamna mtu anaweza akamsaidia, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Mabibi na mabwana, Mungu anajua chochote unapitia.
Mungu anajua mahali ambao unapitia. Mungu anajua chochote kimekukwaza. Ndiyo nakwambia asubuhi hii, Bwana atakupigania. Haijalishi umepitia wakati mgumu sana, lakini kuanzia leo na kuendelea utaona mkono wa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wanasema haleluya? Hebu mtikise jirani yako, mwambie Bwana atakupigania. Mwambie tena, Bwana atakupigania. Kitu cha pili, wakati alikuwa kwenye hali hiyo, alijua vizuri hamna msaada mwingine kutoka kwa watu. Sasa aliweka matumaini lake ndani ya Mungu. She put her all her trust in the Lord. Aliweka matumaini yake kwa Mungu. Aliweka matumaini yake kwa Mungu. Hebu muulize jirani yako, wewe tumaini yako umeiweka wapi? Umeiweka wapi? Mbona umwambie? Unamwogopa eh? Haleluya. Mwambie tumaini yako umeiweka wapi? Kwa sababu hata huyo mtu ambao unafikiri ni rafiki wako anaweza akakugeuka. Yaani sio kuweza, lakini anaweza. Kiswahili, Kiswahili. Amen. Anaweza akakugeuka. Lakini weka tumaini yako ndani ya Mungu. Ukiwa na tumaini kwa Mungu, ndiyapo utapata mwelekeo ya maisha yako. Mungu ni Mungu tu ambao anaweza akabadilisha mioyo ya watu. Binadamu mioyo yao sio kitu kidogo. Yaani binadamu wana mioyo. Kuna wale wana mioyo ya wanyama. Ukipitia wakati mgumu sana, yani ndiyapo wanaanza kusherekea. Sema, aha, tumempata. Tumempata huyo. Yaani walikuwa hapa kwenye ndoa yao wanatembea kama ni wa mwisho kufunga ndoa. Sasa hii imekuja. Wangapi wanasema haleluya? Sio kila mtu anafurahi wewe ukiwa vizuri. Hapana. Sio kila mtu. Hebu mwangalie jirani yako, vipi wewe? Sio kila mtu. Ukiwa vizuri, kuna wale ambao wanajisikia vibaya sana. Sema, lakini kwa nini? Kwa nini ni huyo tu? Kwa nini ni familia yao tu? Kwa nini? Haleluya. Sasa weka tumaini yako, matumaini yako kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni kila kitu.